Sasa what happens? Client ametupigia simu akasema, "Njogu, nataka unifanyie pre-purchase inspection." So task number one, we obtain a registry index map. You get me? Registry index map, once tume obtain, the next thing we have a mutation form. Muonyeshe mutation form. That's a mutation form. Mutation form, this is the registration document yenye imeconfirm that shamba venye ilikuanga mzima ilimutate ikaenda kwa ako kadogo kako kenye umenunua 50 by 100. So what do we do? We confirm, we come to area confirmation. So area confirmation tutakuja sasa, already hizi ni beacons, hizi ni beacons zako tushachukua kwa ground, tumechukua. Tutakuja area confirmation, alafu sasa ndio tutachukua zile position zote ziko kwenye kwa ground venye tu shamba yako iko. Unaona imekuja 402.53 meter squared. To confirm kwa hapa, hapa inasema aje? Si ni hii plot number 12 hapa, number 12 inasema aje? 0.42 hectares. So umeona zote zinasema 4. So by that wakati tunakupea a surveyor's report confirm that shamba yako iko salama, mambo yote iko tumeconfirm. So tumesema pre-purchase inspection. What do you do? You confirm that kama plot iko in the right location. Right location tunatumia nini? Tunatumia registry index map. Lazima registry index map ituconfirmie kama tuko in the right location. Tumepatana? After hivyo, the next thing we confirm your beacons. After we confirm your beacons, to confirm acreage, now we scientifically has to do it. Kama shamba yako ni 50 by 100, lazima tu confirm imefika 50 by 100. Apart from that, the other thing that tutakuwa tu confirm, tuta confirm access road. So umeona? So thank you.